Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya leo tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025, bana, tunaweza kusema ni siku muhimu sana kwa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki ambao wanaishabikia timu hiyo ya Yanga, kwa sababu leo ni Yanga Day na tumeweza kushuhudia mashabiki wanaendelea kumiminika katika viwanja vya Benjamin Mkapa, na yote hiyo ni sababu tu ya kuisapoti timu yao, na tumeweza kuona basi wameweza kununua jezi kwa wingi sana. Watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia haswa haswa hawa watani wao wa jadi klabu ya Simba Sports Club, kulikuwa na ushindani mkubwa sana kuhusiana na jezi za Yanga pamoja na jezi za Simba. Simba wakiwa wanadai jezi zao ni kali sana, lakini pia Yanga wakiwa wanadai bana jezi zao ni kali zaidi. Lakini pia kulikuwa kuna maneno kwamba wananchi wamegoma kununua jezi zao kwa sababu tu wanadai ni jezi ambazo hazina ubunifu, ni jezi ambazo hazina quality nzuri. Lakini tumeweza kujionea watu wameweza kufika katika viwanja vya Benjamin Mkapa wakiwa wamevaa jezi na wamependeza vizuri kabisa. Sasa zile gumzo kwenye mitandao ya kijamii tunaweza kusema basi zimeweza kunyamazishwa kwa vitendo. Klabu ya Yanga ina mashabiki wengi na wameweza kuhudhuria katika viwanja vya Benjamin Mkapa kwa ajili tu ya kushuhudia tamasha zima litakavyokwenda, lakini pia kushuhudia wasanii ambao wataweza kuperform katika stage ya Benjamin Mkapa. Sasa ninayo listi hapa ya wasanii ambao wataweza kuperform katika jukwaa hili, na tunaweza kusema ni tamasha kubwa kiukweli, kwa sababu wasanii ni wakubwa kwa kiasi kikubwa na ni wasanii wengi sana ambao wataweza kuperform siku ya leo ya Yanga Day, tofauti na ambavyo wasanii waliperform wachache sana katika Simba Day. Tulishuhudia wasanii wawili tu, tulishuhudia msanii Chino Kid pamoja na msanii Mbosso Khan katika Simba Day, lakini katika Yanga Day imekuwa ni siku ya tofauti, wasanii wamekuwa ni wengi sana. Yanga wameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana. Bana, tuna msanii wa kwanza ni Meja Kunta. Meja Kunta kama ambavyo tunafahamu huyu ni msanii wa Singeli ambaye ataweza kuperform pia katika stage, lakini pia tunamfahamu balaa lake ni kubwa. Meja Kunta anaga show mbovu. Lakini pia tuna msanii Dulla Makabila. Dulla Makabila bana, hakuna asiyemfahamu katika mambo ya Singeli. Basi huyu anapenda sana kujiita yeye ni mfalme wa uimbaji wa Singeli, hivyo basi tutaweza kuona balaa lake. Lakini pia tuna mzee wa Bwax. Kama ambavyo tunafahamu huyo mzee wa Bwax bana, ni kijana ambaye anajua ni namna gani ya kucheza na mashabiki, ni namna gani anaweza kuimba vizuri na watu wakaweza kumuelewa kitu gani ambacho anakifanya. Lakini pia tuna Dogo ambaye anafanya vizuri sana katika kizazi hiki kipya, Dogo Pattern bana. Huyu Dogo amekuja kiutani utani sana katika mziki, lakini tunaweza kusema namna ambavyo Mwenyezi Mungu anambariki kupata riziki, basi imekuwa ni namna tofauti sana. Mziki umempokea, mashabiki wamempokea, na kwa sasa hivi ana nafasi kubwa sana katika sanaa yake ya mziki mpaka kufikia hatua anapata nafasi ya kwenda kuperform katika jukwaa la tamasha hili kubwa la Yanga Day. Basi tunaweza kusema Dogo tayari kashatoboa, wauni wanakuambia amejipata tayari Dogo Pattern. Bana tayari amekwisha jipata na hit song, ngoma kadhaa, lakini ni hit song ambazo watu wengi sana wanazikubali, watu wengi wanazipenda. Ukiangalia ngoma yake ya Afande, ukiangalia ngoma yake ya Sikupendi, bana, ni ngoma ambazo zina trend sana na watu wengi sana wanazifanyia challenge katika platform ya TikTok. Sasa tuna msanii mwingine, msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi, bana D-Voice. D-Voice ni msanii mzuri, ni msanii ambaye ana hit song nyingi sana, lakini pia ni msanii ambaye anajua ni kwa namna gani ya kucheza na jukwaa. Hivyo basi siku ya leo katika Yanga Day wananchi watafurahi, wananchi watajionea burudani ambayo inaeleweka zaidi. Na mwisho kabisa bana, tuna yule princess, lakini pia tunaweza kumuita queen wa Bongo Flava. Mara nyingi sana anapenda kujiita hivyo, yeye ni malkia wa Bongo Flava. Bana Zuchu, Zuchu chu chu, bana huyu atakuwepo katika maeneo ya Benjamin Mkapa, na sio tu kuwepo, Zuchu amelala katika viwanja vya Benjamin Mkapa kwa ajili tu ya kuandaa show yake, lakini pia kwa ajili tu ya kuangalia ni kwa namna gani ataweza kuingia katika uwanja, lakini pia kuwafurahisha zaidi mashabiki wa klabu hii ya Yanga, kwa sababu ukiangalia Namna ambavyo Simba Day waliweza kufanya siku yao ikawa special zaidi. Msanii Mbosso Khan aliweza kusababisha siku ya Simba Day ikazidi kuvutia zaidi na kuwa nzuri zaidi, na yeye ndiye alikuwa msanii ambaye anatazamiwa kwa kiasi kikubwa na watu wengi sana walikuwa wanatamani bana Mbosso Khan aweze kuperform. Sasa ni kama vile Zuchu namna ambavyo anaingia ni kwa namna fulani hivi anatamani sana basi kuweza hata kupita kile kitu ambacho Mbosso amekifanya, yani afanye zaidi ya Mbosso ambavyo amefanya, ili mradi tu ushindani uwe mkubwa, kwa sababu ukiangalia wote wao ni wasanii ambao wameweza kulelewa na msanii Diamond Platnumz, yani wameweza kukua chini ya record label WCB Wasafi. Hivyo basi msanii Diamond ameweza kuwalea wote hawa, ni wadogo zake. Ukimwangalia Zuchu pamoja na Mbosso, na kwa sasa hivi Zuchu amepanda cheo bana, ni mke halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema Zuchu atakuja na staili gani bado hatujafahamu. Itakapofika mida ya Zuchu kuingia katika stage, basi tutaweza kuona Zuchu yeye binafsi amekuja na style gani. Atakuja na style ya kuingia na helicopter, atakuja na style basi ya kuingia na parachuti, au atakuja na style amepanda farasi, sisi hatujui. Lakini tunachokifahamu, wasanii ni watu ambao wanapenda sana kushindana, wasanii ni watu ambao wanapenda sana ushindani, ili mradi tu waweze kuwafurahisha wale ambao wanataka kufurahi, kwa sababu siku leo Yanga au mashabiki wa Yanga wanatamani sana Zuchu aweze kuperform, na kitu kikubwa ambacho mashabiki hawa wanakitamani ni kwamba Zuchu aweze kuperform zile ngoma zake ambazo zimehiti. Ukiangalia ngoma ya Hamanda, ukiangalia ngoma ya Hani, ukiangalia ngoma ya Quick, yani Zuchu ana miondoko fulani hivi ambayo kila shabiki basi anapenda namna ambavyo anaimba, na ndio maana siku leo ni siku ya Yanga Day, lakini tumeweza kuona hata watu wa Simba wameweza kujoin, wameweza kujiunga na Yanga katika siku yao hii muhimu, na wengi wanakuambia bana, sisi tumekuja kumwangalia Zuchu, sisi hatujaja kuwashabikia Yanga wala kufurahi nao, sisi tumekuja tu kumwangalia Zuchu namna ambavyo anaperform. Hivyo unaweza kuona Zuchu na mashabiki wengi ambao wanatamani sana kumwangalia siku leo, ili mradi tu show yake iweze kufanya vizuri na wanayanga wataweza kufurahi. Lakini bado kuna swali moja ambalo watu wengi sana wanapenda sana kujiuliza kwamba hawa wasanii inakuwaje, kwa sababu ukiangalia unaweza kukuta Zuchu mwaka huu anaimba au anaperform katika tamasha la Yanga, lakini mwakani anaperform katika tamasha la Simba na anasema yeye ni Simba, anasema yeye ni Yanga, lakini inakuwaje kuwaje hawa wasanii hawana timu au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu ukiangalia Mbosso Khan yeye pia aliweza kualikwa katika lile gwaride ambalo Yanga waliweza kuliandaa na aliperform vizuri na akadai kwamba yeye ni mwana Yanga, lakini baadaye Mbosso Khan alipoalikwa kuperform katika Simba Day aliperform na akasema kwamba yeye ni Simba damu damu na mtu yeyote asiweze kumdanganya. Tunaweza kusema hiyo ni kazi yao bwana. Msanii anapopata dili la kuimba katika matamasha makubwa ya vilabu vikubwa kama Simba na Yanga hawezi kukataa. Ndio maana mara nyingi sana tumeona wasanii bana wanajichanganya changanya, wanajikoroga, mara mimi ni Yanga, mimi ni Simba, lakini tunaweza kusema ni kama vile hawana timu. Wao dili likitokea basi wanaenda kufanya kile kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ili mradi tu waweze kumaliza na kupata ugali wao, baadaye kusepa, kwa sababu ukiangalia hata Zuchu 2022 aliweza kufanya tamasha kubwa sana katika siku ya Simba Day, lakini pia msanii Diamond 2020 aliwahi kufanya tamasha kubwa sana katika siku ya Simba Day, lakini kwa sasa hivi Zuchu na Diamond wako upande wa Yanga na huwezi kuambia kitu kuhusiana na klabu hiyo ya Yanga. Wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga siku ya leo una furaha kiasi gani? Dondosha komenti zako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe ili mradi tu tuendelee kukuletea matukio ambayo yanatokea ndani na nje ya uwanja huu. Tuachie maoni yako chini ya comment section.